Hatimaye ugomvi kati ya Ruby na Aunt Ezekiel umeisha, na hii ilikuwa ni shauku ya wengi sana kutaka kuona kwamba Ruby na Aunt Ezekiel siku moja wanakuwa sawa kabisa, kwa sababu end of the day ijulikane kabisa wana watoto ambao wameshare baba. Kwa hiyo watakapoendeleza chuki, basi watawatengenezea hata wale watoto baadaye wasiweze kuelewana kama mtu na ndugu yake. Unafahamu namna ambavyo mambo yanavyobadilikaga baadaye na huwa yanaanzia huku huku chini kwa wazazi. Lakini pia huenda ugomvi kati ya Ruby na Aunt Ezekiel ndio uliomsababisha Ruby siku za hivi karibuni afanye maamuzi ya kutaka kujiua. Akasema kabisa, nimechoka kuishi mimi na, yani bora hata nife. Watu wakajiuliza, hivi Ruby amepatwa na kitu gani? Alisema najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Wengine wakamwambia, we Ruby, wewe hizo zote ni stress za mapenzi. Unajisikiaje kufa wakati una mtoto mdogo Alia, huyo ndo kwanza na miaka 3 sijui. Unajisikiaje kufa wakati wewe ni miongoni mwa malegend wa kike kweli ambao wanafanya vizuri mziki? Kwa nini unakufa na kitu kikubwa unacho ndani yako? Kwa wengi sana wakasema, jamani, aliyekuwa karibu na Ruby aweze kumwekea ulinzi, aweze kupata watu wa kumshauri, huenda ameathirika kisaikolojia, na hiyo yote ni kwa sababu labda ya mapenzi ama mahusiano. Kwa bahati nzuri kuna watu ambao walienda kuzungumza naye, kuna watu hata mtandaoni huku waliendelea kusema na Ruby, kwa wale ambao walikuwa wanaona kabisa hawana uwezo wa kumfikia Ruby, ila kupitia posti zao kwa kumtagi anaweza akapata wasaa na kuzisoma. Leo hii amethibitisha kwamba yuko sawa na kuwashukuru wote, lakini zaidi kuna kitu ambacho amekiposti jamani, kimefurahisha watu wengi sana na kina muda mfupi, lakini kimepata like, I mean viewers nyingi sana na comment nyingi sana. Can you imagine Aunt Ezekiel nowadays anaucheza wimbo wa Ruby, anauplay watoto wake wanaucheza. Lakini pia kwa upande wake Ruby ameweza ku posti hiyo clip ambayo inamuonyesha mtoto wa Aunt Ezekiel Kuki pamoja na mtoto wake yule Nono wakicheza wimbo wa Ruby. Alafu kuna vitu ambavyo akaviandika kwenye caption yake. Kwa unafahamu watu walikuwa na bifu, na bifu lao lilikuwa linadhihirisha kabisa kwamba ni watu ambao hawawezi kupika na kupakua. Lakini leo hii wameanza kupeana sapoti. Aunt Ezekiel ameonyesha kabisa kwamba hana hiana. Huenda Ruby alieleza sababu za yeye za kutaka kufa, unaona, za kutaka kujiua. Pengine watu wa karibu walizungumza naye na wakubwa, kama huenda labda alisema kwamba sababu ni mapenzi, sababu ni Aunt Ezekiel, pengine walikaa wakasawazishwa, Ruby na Aunt Ezekiel wakapatana, na ndio maana leo hii Aunt Ezekiel anadiriki kuplay wimbo wa Ruby hadharani kabisa. Ameweza kufanya hivyo Aunt Ezekiel kupitia Insta story yake, aliweza kuweka huo wimbo wa Ruby ambao ni Jela. Yes, unaitwa Jela. Ruby amewimba huo wimbo, alafu huo wimbo ameuplay nyumbani kwake Aunt Ezekiel, ambapo alikuwepo pale anaonekana watoto wake wawili, huyo Nono ambaye amezaa na Kusa ambaye ni ex wa Ruby, lakini pia kuna huyu Kuki ambaye amezaa na Mose Iyobo. Akawa anaambia chezeni basi, alafu alikuwa anaonyesha mwenye furaha kweli kweli. Kwa ni jambo zuri sana. Alichokifanya Ruby, amechukua hiyo video na kuiposti. Wengi sana wamejiuliza kwamba hii video sasa ametumiwa na nani? Ni Kusa ndiye aliyemtumia Ruby ama ni huyu Aunt Ezekiel ndo amemtumia Ruby? Kwa hiyo iko hivyo, Aunt Ezekiel ameonekana kuplay wimbo wa Ruby watoto wake wakiwa wanacheza pale. Ruby alichokifanya, ameandika, ni furaha yangu kuona mziki wangu ukileta furaha katika maisha ya watu wengine na kurejesha baraka kwangu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna awezaye kuwa juu yetu. Akaandika hivyo, akaweka hashtag ya Jela, link on bio, akaandika kazi iendelee. Kwa hiyo ni furaha yake kuona mziki wake ukileta furaha katika maisha ya watu. Sasa tunajiuliza kwa nini posti hao akina Aunt Ezekiel, kwa nini asiposti wengine wakati kulikuwa na bifu kubwa kweli kweli, mpaka waliitana Zena na Betina, mpaka sijui nini, yani madongo ya hadharani kabisa, ulikuwa unaona vichambo kweli kweli walikuwa wanarushiana hawa watu. Kwa mengi sana yalikuwa yametokea, lakini bila shaka sasa hivi kila kitu kipo vizuri. Na mara tu baada ya kuandika hivi Ruby na kuposti hiyo clip ya Aunt Ezekiel ambapo watoto wake ndo walikuwa wanacheza huo wimbo, akaandika hivyo, then watu wengi sana huku wakacomment. Lakini kabla ya hapo Ruby alithibitisha kwamba ameghairi kufa.
Amegaili kujiua jamani. Aliandika hivi: shetani anaweza kuharibu ulichokitengeneza kwa muda mrefu ndani ya sekunde tu, na kama hatujatengeneza na Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya kweli yako inayoishi milele katika nguvu yako. Asante kwa wote walionifikia kwa namna moja au nyingine kwa upendo na faraja. Si ninyi bali ni Mungu, na Mungu awabariki na kuwapa upendo wa maradufu. Kwa aliposti hiyo kuweza kuona kwamba ni hila tu za shetani ambazo zilitaka kuharibu kile kitu ambacho alikitengeneza kwa muda mrefu. Na ni kweli hata Steve Nyerere alitokea akaandika ujumbe mzito kweli kweli kuhusiana na yale maamuzi ambayo aliyatoa Ruby kwamba anajisikia kufa tu aende akapumzike. Aliambia hivyo, wewe unajua kabisa una mtoto, una kitu ambacho umekitengeneza kwa muda mrefu, leo hii vitu vidogo vikufanye wewe ukafe. Na hapa Ruby aliambatanisha na video clip fulani hivi ambayo inaonyesha kama mahubiri ambayo yanahusiana na kwamba kila kitu katika hii dunia kina expire, yani kuna siku yake ya kuexpire, kuna date yake ya kuexpire. Kwa naamini kabisa kwamba huko kote kulikuwa tu ni ile depression ambayo inaweza kafanya mtu ufanye maamuzi magumu. Kwa hiyo baada ya kuposti hiyo ndo akaja akaposti sasa hii ya Aunt Ezekiel, hii posti ambayo Aunt Ezekiel aliiweka kwenye Insta story yake akiuplay wimbo wake wa Ruby wa jela. Ruby akaichukua hiyo clip, hapa inamuonyesha mtoto wa Aunt Ezekiel pamoja na watoto wote wa Aunt Ezekiel. Mmoja aliweza anakusa, mmoja aliweza kuwa anacheza wimbo wa mama mdogo. Hawa watoto wanacheza wimbo wa mama mdogo ambaye ni Ruby. Watu wengi sana wamefurahishwa hapa, unaona, na wakakomenti na mambo mengine kama hayo. Kwanza huku ambapo Ruby aligaili kufa, huyu hapa kuna wakazi aliandika love you miaka mingi wangu. Mwingine akasema hapa love you mo kipenzi chetu. Huyu anasema tunakupenda sana. Huyu anasema kuwa makini utakufa. Mwingine akasema keep going girl, God is with you Ruby, hauko peke yako. Huyu anasema nafurahi kuona posti yako na mambo mengine kama hayo. Sasa huku ambapo Ruby aliweka hii posti ambayo Aunt Ezekiel ana pray wimbo wake, kuna comment nyingi sana, wengi sana wamefurahishwa kuona wawili hawa wako pamoja. Na kwa kuwa vimepostiwa vyote kwa wakati mmoja, basi ni dhahiri kabisa utofauti kati yao haupo tena. Na pengine Ruby alikuwa anateseka sana kuona kwamba yani kuna vitu mapenzi ndo alikuwa anamuumiza. Pengine wamewekwa vikao, wamesawazishwa, kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi, na ndio maana hata Aunt Ezekiel amediriki kuplay wimbo wa Ruby na Ruby amediriki kuwaposti watoto wa Aunt Ezekiel na kuandika hiko ambacho amekiandika. Huyu hapa alisema safi sana maidada Mnyakyusa mwenyewe, roho yake nono, anaenjoy mziki wa mamdogo kwa kweli. Huyu anasema sijapenda, kwa hiyo vita imeisha, mmeamua kusalenda. Na ni kweli vita ilikuwa inachangamsha kweli mtandao. Kwa hiyo kwa sasa hivi mpaka lije lingine, mpaka lije bifu la wengine tena tuanze kulienjoy. Huyu anasema Nono anacheza wimbo wa mamdogo. Huyu anasema wewe ni mtu na nusu na roho ya kipekee. Mwingine akasema safi sana, haya ndo maisha sasa ya kupeana sapoti, sio kutwa kuchambana tu, kutwa magomvi. Kwa nini iwe hivyo? Nimepenta. Huyu anasema Nono anacheza nyimbo